Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo ni mengi, mambo yamekuwa yanazungumzwa kweli kweli, mambo ni kama hivi hayajakaa sawa. Sasa upande wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF wameweza kutangaza waamuzi ambao watasimamia dakika 90 kwenye mchezo huo wa siku ya Jumamosi. Lakini pia kutokana na machaguo kwa upande wa TFF, upande wa mashabiki wa Yanga, upande wa viongozi wa Yanga wameanza kuwa na wasiwasi na mwamuzi huyo, huku wakihitaji mwamuzi huyo abadilishwe, kwani ameonekana kwamba kwenye michezo mingi amekuwa anaipendelea klabu ya Simba. Sasa baada ya kutoa taarifa hiyo kwamba hastahili kuchezesha mchezo huo, lakini tayari TFF wao wamesema kwamba hawatoweza kubadilisha. Kama watachagua wao Yanga, itabidi wazungumze kwa muda mrefu zaidi, kwani huyo ndio mwamuzi ambaye amekuwa na performance nzuri ndani ya msimu huu. Lakini pia mashabiki wa Yanga wamekuwa na kumbukumbu juu ya mwamuzi huyo. Lakini hebu twende tutazame waamuzi ni wakina nani na ni kwa nini Yanga wamewagomea waamuzi hao. Nusu fainali ambayo itachezwa kwenye dimba la CCM Kirumba majira saa 9:30 Mei 28, 2002, maofisa wa michezo kutokana na taarifa ambayo wameweza kutoa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania. Mwamuzi wakati atakuwa ni Ahmed Arajiga kutoka mkoani Manyara, lakini pia mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Frank Komba wa Dar es Salaam, lakini pia mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Mohamed Mkono wa mkoani Tanga. Mwamuzi wa akiba ni Eli Sasi wa Dar es Salaam, lakini pia mtathmini waamuzi ni Victor Mwandike kutoka Mtwara, kamishna wa michezo ni Kenneth Pesambili kutoka Katavi, mratibu wa mchezo ni Baraka Kizuguto Dar es Salaam, mratibu msaidizi ni Ibrahim Mohamed wa Dar es Salaam, lakini pia ofisa itifaki ni Jacqueline Kamwamu kutoka Dar es Salaam, ofisa masoko ni Aaron Nyanda kutoka Dar es Salaam, ofisa habari ni Clifford Mario Ndimbo wa Dar es Salaam, pamoja na ofisa usalama SP Hashimu Abdalla kutoka mkoani Dodoma. Na hao ndio maofisa wa mchezo huo. Lakini pia kwa nini kwa upande wa klabu ya Yanga wamekuwa wakiogomea waamuzi wa mchezo huo? Mwamuzi wa kati ni Ahmed Arajiga. Wana Yanga wanakumbuka kile ambacho Arajiga aliwafanyia Azam kule mkoani Songea nusu fainali iliyopita ya msimu uliopita, baada ya kuwaruhusu Simba waweze kufunga goli ambalo lilikuwa ni la haraka haraka huku akiwa hajautazama mpira. Lakini pia mashabiki wa Yanga wamekuwa na wasiwasi na mwamuzi wa akiba ambaye alisababisha kocha Nabi apewe kadi nyekundu, Eli Sasi, ambaye pia wanaona kama ni waamuzi ambao ni wa michongo, kwamba labda wamepangwa kuelekea mchezo huo. Na ukisoma comment za mashabiki wengi wameweza kuzungumza mambo mengi kwamba Yanga tumekwisha, Arajiga. Wana Yanga pia wameandika Ahmed Arajiga huyo vipi? Wengine kila mmoja ukiona mashabiki wa Yanga hapa hawahitaji kabisa kumuona Arajiga akichezesha michezo yao, lakini pia wakiona kumbukumbu namna ambavyo amekuwa akiwabeba klabu ya Simba kwenye michezo mingi ambayo amekuwa akichezesha. Kwa upande wa viongozi wa Yanga wapo kimya kabisa, ni kama hivi hawaelewi kwa nini mwamuzi huyu amechaguliwa moja kwa moja, lakini pia pamoja na Heru Sasi ambaye alisababisha kocha Nabi apewe kadi nyekundu. Kwa hiyo mambo hayo ndio ambayo yanaendelea. Hebu tusubiri tuone nini ambacho TFF wataweza kuzungumza siku ya hii leo, na nitawawekea hapa kile ambacho maamuzi ambayo yametolewa na TFF juu ya chaguo la waamuzi kwenye mchezo huo. Kwa upande wako pia unadhani Arajiga hastahili kuchezesha mchezo huo au anastahili? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.